Hi guys, habari zenu, habari zenu. Leo nataka kuambia ni siku kuu hapa Norway. Watu wanasherekea uhuru wao, na siku ya leo ni ile siku unasikiaga, yani Uhuru Day. Inaitwa Uhuru Day ama inaitagwa nini? Siku ya leo ni tarehe 17 ambayo Norway ilitangaza uhuru wake kama ufalme wa katiba iliyotiwa saini. Watu huwa wanasherekea. Leo mimi niko hapa kazini, lakini kama ningekuwa huko nje, mungeona vile watu huko nje wanasherekea, wako na kila mtu ako na kitu inaitwa bunad, hiyo sijui ni nini, yani ile nguo ya kitraditional. Na hiyo nguo huwa ina kosti pesa mingi sana, na sikudanganyi, kama hii kosti 100,000. 1,000,000, hiyo nguo tu ina kosti 1,000,000. Sasa mimi kama Mkenya, hiyo pesa mimi siwezani nayo ya kununua hiyo. Sasa mimi huwa ninanunua nguo yangu ya Kikenya, ndio unaona niko na ile traditional ya kwetu, lazima nionekane niko kama na ile nguo ya Kenya. Ndio mnaona niko na hii nguo, maanake leo ni siku kuu ya Norway. Watu wanasherehekea, yani watu wako ukienda kule capital city ya Oslo, utapata watu huko wanajivinjari, alafu wanakula keki imeandikwa 17 May. Lakini mimi niko hapa kazini, na pia wagonjwa wanapenda kukaa na at least kukua na watu, at least kusherehekea na watu pia ni muhimu, kwa sababu unaona sisi wote tukienda kusherehekea, nani atakaa na wagonjwa? So watu wangu na walombo tof, na tunasemaga hapa kwetu Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen means happy birthday. So leo hivi ukipatana na mtu pale nje anakuambia, Gratulerer med dagen. Aha, Gratulerer med dagen kila mahali. Hata hapa hivi nilikuja kazini wakaniambia, Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen yane. Gratulerer med dagen. So leo hata mimi muniandikie hapo chini, muniambie Gratulerer med dagen ama muniambie happy birthday. Why not? Na walombo tof.